Keki, bibi harusi kula keki. Kula keki bibi harusi. Moja, mbili, tatu.
Mimi Aniset Zablon nakupokea wewe Uzia Nikolaus kuwa mke wangu niliyekuchagua kuwa naye siku zote kuanzia leo, katika hali njema ama mbaya, katika umaskini ama utajiri, katika ugonjwa au uzima, nitakupenda na kukulinda siku zote tutakazoishi sote wawili. Amina.
Nawe siku zote kuanzia leo, katika hali njema ama mbaya, katika umaskini ama utajiri, katika ugonjwa ama uzima, nitakupenda na kukutii siku zote tutakazoishi sote wawili.
Amina. Haya, makofi makubwa kwao.
Pete hii nakupa wewe,
Weka pete kwenye kidole. Yaani wakati tunasema mpaka pete inafika mahali pake. Pete hii nakupa wewe kama ishara ya kwamba wewe ni mke wangu
pete hii nakupa wewe kama ishara ya kwamba wewe ni mke wangu
niliyekuchagua, na kama muhuri kwa ajili ya ahadi yetu ya kupendana bila kukoma na uaminifu.
niliyekuchagua, na kama muhuri kwa ajili ya ahadi yetu ya kupendana bila kukoma na uaminifu.
Amen.
Amen.
Jamani, makofi makubwa kwao
Pete hii nakupa wewe
kama ishara ya kwamba wewe ni mume wangu niliyekuchagua, na kama muhuri kwa ajili ya ahadi yetu ya kupendana bila kukoma na uaminifu.
kama ishara ya kwamba wewe ni mume wangu niliyekuchagua, kama muhuri kwa ajili ya ahadi yetu kupendana bila kukoma.
Amen. Haya, mnyanyue tu, mnyanyue, ni wa kwako. Mnyanyue tu.
Kwa majina naitwa Aniset Zablon. Nafurahi kwa siku hii ya leo kupata mke. Ilikuwa ni ndoto yangu, sikujua kama leo itatimia, kwa sababu tuliyoyapitia ni mengi mpaka tunafika saa hii tunapokaribia nyumbani. I say, ndugu mwandishi, najisikia vizuri sana. Yani sijui nimpe nini Mungu, kwa sababu sikuwa nategemea kama nitafika siku nzuri kama hii ya leo.
Kwa majina naitwa Uzia Nikolaus.
Najisikia furaha nimempata mume anayenipenda na kunijali.
Kwa jina naitwa Kevina William. Ninachowasaidia hawa wanandoa, unapoingia kwenye ndoa ni furaha kubwa, ni jambo la kumshukuru Mungu kumpata mume au mke. Ninalowashauri wazidi kupendana, upendo kwao usipungue.
Kwa jina naitwa Zablon Marco. Ni shukuru kwanza kwa siku hii ya leo kwa sababu ni siku ambayo tulitarajia, japo ilikuwa na changamoto mbalimbali zilikuwepo. Lakini Mungu ametusaidia. Mungu ametusaidia, huyu bwana amepata mke na nasi tumekuwa wasimamizi wao. Kwa hiyo sisi tunao furaha kwanza kusimamia sherehe hii, tukiwa kama wasimamizi wa karibu sana kwa upande wao. Lakini hasa tunapo sherehe hii inapomalizika sasa, maana tayari ameshapata mke huyu bwana. Kwa hiyo zaidi sana ni kuzidi kuwaombea kwa Mungu. Kwa sababu ndoa ni safari ndefu, inahitaji uvumilivu, inahitaji amani. Kwa hiyo sana tunazidi kuombea kwa Mungu. Sina mengi zaidi sana, tunazidi kuombea wazidi kudumu katika ndoa na upendo.
DJ kidogo kidogo, punguza kidogo, usizime kabisa, punguza kidogo kwa mbali. Wakati huo sasa, Mr. Aniseti atamwachia kwanza mke wake apige hatua tatu mbele pale jukwaani. Tazima mabibi na mabwana, Aniseti, makofi na vigelegele. Yes. Aniseti, naomba mnyoshe mke wako, mnyoshe mke wako, mnyoshe mke wako, mnyoshe mke wako. Mama kunywa mama, hivyo vitu vingine havipo duniani. Haya, twende nje ya ukumbi, twendeni nje tupishe matukio mengine.
Bibi harusi kula keki hiyo, bibi harusi kula keki. Kula keki bibi harusi. Haya, narudia tena. Moja, mbili, moja, mbili, tatu.
Yes. Tanzania nzima ni Dar es Salaam, Bongo Dar es Salaam. Yani wanametameta, wanamulika mulika, yani kama huamini sogea utazame mwenyewe. Yani hapa tunafunika kabisa, itatokea kabisa. Yes, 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 yes. Ni kamati kutoka Dar es Salaam, na hii ni heshima kuu ambayo wamenipatia kama kaka mkuu wa bwana harusi, lakini kwa nafasi nyingine wamenipa ukuu na heshima kama mkuu wa kiongozi mkuu, yani msemaji wa msafara toka Dar es Salaam.
Awamu ya kwanza ninarudisha sifa na utukufu kwa Mungu wetu aliye juu. Ametuongoza katika mipango yote na tumefaulu kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na ametuongoza mpaka tumefika mahali hapa, na siku hii ya leo tunahitimisha, tunatoa heshima za dhati, tunashusha saluti kwa wana Dar es Salaam wote. Fanya namna hii. Yes. DJ, wana Dar es Salaam, piga kelele. Yes. Kumbukumbu ya mwisho, kumbukumbu ya mwisho. Halafu tunaruka, halafu tunaondoka. Tunataka kumbukumbu ya mwisho. Yes.
Oya, tupishane basi jamani, tupishane. Tupishane jamani, tupishane baba.